Bana, ni muda wa kuzimulika taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumjumuisha kikosini kocha Steve Barker, miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Stellenbosch. Ni kocha namna gani? Ni kocha ambaye atadimandi nini katika kikosi cha Simba? Nipo na mtaalamu hapa Alex Ngereza, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Nikasema nifungashe vilago kumfuata na yeye kuona comment yake ni hipi. Mimi naitwa Ernest Singano. Bwana mtaalamu Ngereza, upo vizuri?
Na niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo safi kabisa.
Bana, Disemba ikiwa inaelekea ukingoni.
Of course Disemba inaisha na mwaka unaisha pia.
Pengine matukio mengi sana ya kimichezo yametokea, na wewe mwenyewe ukiangalia ni tukio gani ambalo hutolisahau ndani ya mwaka?
Matukio sasa yako mengi. Lakini kwa mwaka manake hapa unajua ni include ya msimu uliopita. Matukio ambayo sitayasahau ni Yanga kufungwa na Tabora. Hilo siwezi kulisahau. Simba kufungwa na Azam FC. Hilo siwezi kulisahau. Ni moja ya matukio ambayo nimeyakumbuka, lakini lingine ni Simba kuajiri mwalimu ambaye hana sifa.
Pia hutolikumbuka.
Sitolisahau.
Hutolisahau of course.
Meneja Pantev, hayo siwezi kuyasahau.
Bwana, miongoni mwa matukio matatu ambayo ameyataja mtaalamu Alex Ngereza ndani ya mwaka 2025, leo hii ikiwa ni Disemba 20, siku zinakimbia kweli kweli. Sikukuu ya Christmas inakaribia, lakini pia sikukuu ya mwaka mpya nayo pia inakaribia. Tujivunie kwa hii zawadi ya uhai ambayo ametupa Mwenyezi Mungu, na sifa na utukufu yeye ndiyo ambaye anastahili kupewa. Bana mtaalamu, tuanzie na Steve Barker, miongoni mwa kocha ambaye alifanya vizuri sana na kikosi cha Stellenbosch. Na tunakumbuka amecheza pia na Simba, lakini pia amecheza na Singida Black Stars. Ni kocha aina gani ambaye amempata Simba?
Simba wamepata kocha mzuri, wamepata kocha ambaye anacheza kwenye falsafa ya klabu ya Simba. Wamepata kocha ambaye anachokifundisha ndo ambacho Simba wanakihitaji. Ni kocha mzuri sana, ni mmoja wa makocha wazuri ambao wana uwezo wa kutumia mifumo mingi kutokana na ubora wa wachezaji waliopo. Ni mwalimu ambaye anapenda kutumia 4-3-3, ni mwalimu ambaye anapenda kutumia 4-2-3-1, ni mwalimu ambaye anapenda kutumia 4-5-1. Ni mwalimu ambaye anapenda timu yake imiliki mpira na msingi wake mkubwa ni kwenye eneo la kiungo. Mara nyingi ni mwalimu ambaye anapenda kuwa na viungo wengi ili aweze kumiliki mpira vizuri, na siku zote aweze kumiliki mpira vizuri lazima uwe na namba kubwa kwenye eneo la kiungo. Uwe na wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kukaba, uwe na wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kushambulia. Kwa hiyo ili uweze kuwa na hiyo nguvu ni lazima kwenye eneo la kiungo uwe na msingi wa watu wengi, na ndio kitu ambacho mara nyingi Steven Barker amekuwa akifanya hivyo. Tumeona akiwa na Stellenbosch last season dhidi ya Simba kwenye game mbili ya home and away, aliwapelekea moto sana Simba. Tumeona pia this season kwenye game za CAF Confederation na Singida Black Stars, angalia namna ambavyo timu yake ina flow, angalia timu jinsi ambavyo inakaba. Ana wachezaji wengi wazuri ambao wana uwezo mkubwa, so naamini kwamba kwa kile ambacho ataenda kukifanya akiwa na klabu ya Simba kinaweza kuwa kitu kikubwa zaidi. Tumeona Stellenbosch alikuwa na wachezaji wengi wazuri ambao wamesaidia kufanya vizuri. Anakuja Simba pia ikiwa na wachezaji wazuri. Onishi naamini pia inaweza pia kwenda kumsaidia kufanya vizuri zaidi pia akiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba ipata mwalimu mzuri. Kufanikiwa ama kuto kufanikiwa inategemea na mipango ambayo ataikuta ndani ya Simba na ile ambayo yeye ataenda nayo ndani ya Simba, kwa sababu kwa mwalimu kufanikiwa ama kufeli kuna sababu nyingi. Inawezekana ni kwa sababu yeye ana labda kwa sababu yeye mwenyewe kimbinu sio mzuri kwenye kubadilika badilika, au labda ugumu wa ligi, au wachezaji alionao wakawa hawana ubora unaotakiwa. Lakini anaweza pia akawa ni mzuri lakini wachezaji wakamwangusha, au anaweza yeye na wachezaji wakafanya vizuri viongozi wakawaangusha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumwangusha mwalimu ama kumfanikisha mwalimu. It depends na nyie namna gani ambavyo mnaweza kudili naye, lakini naamini kwamba ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kuwasaidia Simba kwa namna moja ama nyingine.
Tuzungumzie hili kwamba ni kocha ambaye ametokea Stellenbosch, lakini ukiangalia takwimu zake si nzuri sana kwa namna ambavyo msimu huu, lakini amedumu kwa muda mrefu sana tangu ajiunge na Stellenbosch. Tunazungumzia miaka mingi sana Ngereza, ukiangalia rekodi zake.
2019 ni mwalimu ambaye kaa pale muda mrefu. Lakini unajua takwimu ambazo sio nzuri ni hizi takwimu za mechi za ligi. Lakini ukiangalia timu yake watoa makundi kwenye kombe la shirikisho. Lakini pia mwalimu anapokuja, kocha yote anapokuja Tanzania, usitazame sana takwimu zake za huko alikotoka. Kwa sababu anapokuja Tanzania haendi Singida, haendi Mwadui, haendi Coast, anakuja Simba. Timu ambayo ina wachezaji bora sana Tanzania. Timu ambayo mwalimu akisimama pale hata kama ana madhaifu yake kidogo yanaweza kupotea kutokana na ubora wa wachezaji waliopo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa ubora alionao yeye na wachezaji waliopo Simba wanaweza kumsaidia hizo takwimu mbovu ambazo amekuja nazo asiweze kuendelea nazo akiwa kwenye klabu ya Simba. Unajua mpira wetu si ulivyo, hizi Simba na Yanga. Wamekusajili makocha wakubwa ambao wana historia kubwa walikotoka, lakini wafiki makocha watano kwa timu za Simba na Yanga. Makocha wengi ambao wanawasajili ni wale makocha ambao uwezo wao sio, yani ni wana uwezo mzuri lakini hawana historia nzuri walikotoka. Kwa mfano hata Nabi wakati anakuja Yanga, hakuna mtu aliamini kama angetengeneza Yanga iwe bora. Wakati Fadlu Davids akuja Simba, hakuna mtu ambaye aliamini kama anaweza kuifanya Simba kuwa bora. Hata wakati amekuja Sven Vandenbroeck kipindi kile na makocha wengine wote kina Patrick Aussems kina nani, hakuna ambaye tarajia kwamba makocha atakuja kuzifanya hizi timu ziwe bora, lakini mwisho wa siku zilikuwa timu imara, ingawa alikuwa na takwimu mbovu kwa alikotoka. Kwa hiyo hata Steven Barker amekuja na takwimu mbovu, lakini bado anaweza kuifanya Simba kuwa hatari, kwa sababu anapofika Simba anakutana na utajiri wa wachezaji wengi ambao ni bora, wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kuifanya timu kuwa hatari na kuifanya timu kuwa tishio. Kwa hiyo naamini kuna changes zitatokea ndani ya Simba, ni issue tu ya muda utaozungumza.
Issue tu ya muda utazungumza. Wengi wamezungumza kwamba huyu kocha anahitaji ushirikiano zaidi na anahitaji kupewa muda kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda kuanzisha project, lakini pia ni kocha wa mradi. Hizi kauli kwa Steve Barker ni kweli anahitaji kupewa muda, lakini pia ni kocha ambaye anapenda sana kuanzisha project.
Sasa ni itategemea tuna mitazamo sasa ya watu. Lakini kusema mwalimu anapendelea kuanzisha project, hakuna mwalimu anapenda kuanzisha project, ila project zinatengenezwa na timu.
Sahi.
Timu ndio inaweza kuwa na project yake labda ya miaka 5, miaka 4, miaka 6, whatever vile ambavyo timu itaamua.
Sahi.
Kocha anapewa kazi ya kufanya kwamba sisi tunakuajiri, tunataka timu yetu ifike hapa na hapa na hapa, au tunataka hii project yetu ifike hapa na hapa na hapa. Amekaa muda mrefu Stellenbosch kwa sababu Stellenbosch haina malengo makubwa.
Pressure pia.
Sio kubwa. Malengo ya Stellenbosch ndio kama hivyo, kubakia kwenye ligi.
Of course.
Kama akipata, kama kuwakishinda mashindano ya kimataifa kama hivi kwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wanapata hizo ofa. Yaani kwenye hizo timu za kawaida wanapata muda kukaa muda mrefu kwa sababu timu zenyewe hazina pressure kubwa na malengo yake sio makubwa. Lakini kwenye timu kama Simba kwanza malengo ni makubwa na pressure ni kubwa. Kwa hiyo usipofanya vizuri automatically utafukuzwa tu. Hamna mtu atakuangalia, atakufukuza tu. Kwa hiyo sasa hivi amekuja Simba. Anatakiwa kujua Simba inahitaji mataji, Simba inahitaji kufanya vizuri kimataifa, sio kwenye shirikisho, ni kwenye klabu bingwa.
Bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo lazima apambane Simba airudishe, Simba iwe kwenye ile standard ambayo wao wenyewe wanaitaka. Asipofanikiwa hapo, basi ataondolewa Simba na atakuja mwalimu mwingine. Yes.
Na hii issue kwamba anahitajika kupewa muda, pengine Simba wanaweza wakalifikiria hilo kwamba pengine ndio tumefeli, kwa sababu jana pia Magoli alizungumza kwamba kuna timu nyingine hazijafuzu robo lakini hamjazizungumza. Kwa hiyo ni kama Simba yenyewe pia imelizika na hiki ambacho kitatokea hata kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kuzungumza hivyo nadhani kutokana na ile pressure kwenye mitandao kwamba Simba ni anaonekana kwamba yani ndo amekosea kuliko.
Amefeli.
Lakini sio kweli. Sio kweli kwamba Simba amefeli kwa kiwango hicho. Simba kwenye ligi amepoteza mechi moja. Kwenye mechi za kimataifa Simba amepoteza mechi mbili, ambazo msimu mwaka juzi pia aliwahi kupoteza mechi mbili za makundi. Kwa hiyo bado ana uwezo wa kurudi mchezoni vizuri. Yanga msimu uliopita kapoteza mechi mbili lakini kawa bingwa.
Kabisa.
Sasa kwa nini Simba anapoteza mechi moja unasema Simba haiwezi kuwa bingwa? Ni ngumu. Kwa hiyo Simba anapoteza mechi moja lakini anaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo kwenye mitandao chochote kitatokea cha Simba au cha Yanga lazima kitazungumzwa kwenye side mbili, upande wa negative na upande wa positive. Itategemea nyie sasa mtakipokeaje. Mkikipokea vizuri mmewini, mkikipokea vibaya mmefeli. Kwa hiyo vile ambavyo mtakipokea ndivyo ambavyo mtaweza kusurvive. Ila mimi naamini kwamba Simba bado kwenye njia nzuri. Simba anaweza kufuzu robo finali. Simba ana uwezo wa kwenda kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Kocha Steve Barker kwa namna ambavyo alivyoingia kwenye kikosi cha Simba, taarifa zilizungumzwa kwamba pengine pia ni kocha ambaye anakuja kuitengeneza Simba nzuri. Historia yake si nzuri kwamba kusema ni miongoni mwa makocha wakubwa barani Afrika. Ni kocha ambaye pengine anakuja kujenga historia yake ndani ya kikosi cha Simba.
Of course anaweza, kwa sababu ukipata nafasi ya kufika kwenye timu kubwa kama hizi za Simba, unatakiwa kuja ku prove kwamba unahitaji kupata nafasi kwenye timu kubwa, na ukifanya vizuri kwenye timu kubwa maana unatengeneza nafasi nzuri ya wewe kwenda kuonekana zaidi nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Unaona Fadlu Davids hakuwahi kuwa kocha mkubwa, ila Simba imemfanya kuwa kocha mkubwa. Aliwahi kuwa kocha wa Raja lakini hakuwa kocha mkuu, alikuwa kocha msaidizi. This time amerudi Raja akiwa kocha mkuu kutokana na kile ambacho amekifanya akiwa na klabu ya Simba. Alikuwepo Sven van der Broek.